Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie. Ongeza makofi, ongeza makofi, ongeza makofi, ongeza makofi, hayatoshi. Ongeza makofi, hayatoshi kwa Bwana. Ongeza makofi, hayatoshi kwa Bwana. Ongeza makofi, hayatoshi kwa Bwana. Amen. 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 Asante sana praise team. Mungu awabariki sana kwa namna ambavyo Mungu anawatumia. Amen. Bwana asifiwe. Embu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi kwa ajili ya praise team na wapigaji wote. Mungu awabariki sana tena sana tena sana. Amen. Amen. Basi niombe ukae. Niombe ukae wakati tunapokwenda kujifunza neno la Mungu. Siku zote sisi ni wanafunzi na tunapaswa kujifunza muda wote, wakati wowote. Haleluya. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii na pia ninashukuru uongozi mzima wa kanisa la Beroya wakiongozwa na Apostle Joe Mzuanda, mama yetu Elizabeth Mzuanda, Mchungaji Gaspar, Mchungaji Juli na viongozi wote wa idara kwa kunipa nafasi siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Leo mtumishi wa Mungu Apostle Joe Mzuanda hatuko naye hapa leo, ameenda kuhudumu sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Watu wanasikia mafundisho yake, wanavutiwa na mafundisho yake, kwa hiyo wanamhitaji akafundishe na sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo ni sifa kwa kanisa la Beroya, kwa sababu hata atakaposimama anaambia mimi ni Apostle Joe Mzuanda kutoka Beroya Bible Fellowship Church. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mwanzo wa kanisa la Beroya kujulikana sehemu mbalimbali. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi kwa ajili ya hilo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi inamisha kichwa chako niombe. Mafundi mitambo mtarekebisha kidogo sauti, sauti yangu haiko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakuinua, ninakutukuza na kukubariki siku hii ya leo. Sante kwa ajili ya uaminifu wako na upendo wako, maana ni pendo lako lililotukusanya leo, maana ni uaminifu wako uliotufanya tuione siku ya leo. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya wema wako, uaminifu wako na upendo wako. Ninarudisha sifa na utukufu kwako kwa ajili ya kusanyiko hili. Baba, tazama kusanyiko hili liko mbele zako wakati huu, liko tayari kusikia kile ambacho Mungu unakwenda kunena nao, liko tayari kusikia kile ambacho Bwana umekusudia siku hii ya leo. Asante kwa sababu umekuwa mwema, asante kwa sababu umekuwa mwaminifu. Nami niko tayari kufikisha kile ambacho Mungu umenipa kwa ajili ya kusanyiko hili. Baba, asante, nitumie kama jinsi upendavyo. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, na wana wa Mungu wote tuseme amen. Haleluya, haleluya. Asante fundi mitambo, sauti imekaa vizuri kidogo. Bwana asifiwe sana. Amen. Basi kama unaandika, andika kichwa cha somo kinachosema ipo mbegu isiyoharibika. Ipo mbegu isiyoharibika. Kama ipo mbegu isiyoharibika, basi zipo mbegu zingine zinazoharibika. Haleluya.
Kama kuna mbegu isiyoharibika, basi kuna mbegu zisizoharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo andika, ipo mbegu isiyoharibika. Ipo. Kadri tutakavyoendelea tutaijua hiyo mbegu isiyoharibika ni mbegu ipi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ziko mbegu nyingi sana, tena sana, katika uso wa mbingu. Ziko mbegu nyingi mno. Na katika kujua au kutafuta kujua mbegu isiyoharibika, tutajifunza mambo matatu. Kama sio manne basi matatu, kwa habari ya mbegu isiyoharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza tutakalojifunza ni lazima tuifahamu mbegu. Mbegu ni nini? Kitu cha kwanza, lazima tuifahamu mbegu. Mbegu ni kiini fulani. Mbegu ni punje ya mmea fulani, aidha mahindi, marage. Mbegu ni kokwa. Si tunaishi kibao huko tunajua, ukiambiwa kokwa unajua tu ni kokwa la embe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kokwa zinazowekwa ama zinazofukiwa chini, na baada ya muda ile mbegu inachipua na kuwa mmea. Kwa maana hiyo basi, kumbe mmea umefichwa ndani ya mbegu. Haleluya. Mmea unaouona, ule mnazi unaouona mrefu, upo ndani ya mbegu. Hindi unaloliona linarefuka na kuzaa mahindi zaidi ya mawili matatu, lakini ule mche umefichwa ndani ya punje moja ya mwindi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndiyo mbegu, ambapo hiyo mbegu utakapoipanda na ukafukia, baada ya siku chache hiyo mbegu inaota. Hutaona punje ya mwindi tena, utaanza kuona majani ya mwindi. Utaanza kuona mche unaanza kukua kwenda juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile mbegu imebadilika kuwa mche. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na baada ya siku chache unaona ule mwindi unaanza kuzaa. Umepanda mbegu moja, unakuja kuvuna mahindi mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ipo mbegu isiyoharibika. Ipo. Hivi leo tunajifunza habari ya mbegu. Ninaposema mbegu, mbegu ni neno la Mungu. Mbegu ni neno la Kristo. Na ndiyo maana nimesema mwanzo nikasema ipo mbegu isiyoharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Embu tufungue kitabu cha Petro wa kwanza, ile sura ya kwanza mstari wa 23. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 23. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa Mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Mimi na wewe tuliyemkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, neno la Mungu anasema tumezaliwa mara ya pili. Mara ya kwanza umezaliwa kwa damu na nyama, ukatoka tumboni mwa mama yako ukao unatembea mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ikafika siku usiyoidhani, usiyojua, ukazaliwa mara ya pili kwa Roho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitendo cha kumkiri Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe unazaliwa mara ya pili. Anasema kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili. Mmezaliwa vipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuliamini neno la Mungu, kwa kukiri kwa kinywa chako kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Katika ulimwengu wa roho unabadilishwa, unakuwa mtu mwingine. Neno la Kristo linaingia ndani yako, neno lidumulo milele. Kama neno la Kristo linaingia ndani yangu lidumulo milele, basi na mimi ni wa kudumu milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani yako, mimi ni wa kudumu milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika. Neno la Mungu haliharibiki na hakuna mwenye uwezo wa kuharibu neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama neno la Mungu ni la kudumu milele, kama neno la Mungu haliharibiki, yapo maneno yenye kuharibika. Mfano, hata inawezekana katikati yetu wapo watu waliotamkiwa mabaya na wazazi wao, hata na marafiki, hata na ndugu. Asema tuone kama utazaa. Wametamka tuone kama utazaa, tuone kama utaolewa, tuone kama utafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ni maneno yenye kuharibika. Huyo huyo aliyekwambia tuone kama utazaa, na ndiye huyo huyo aliyekuja kukusaidia kubeba mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa lile neno alilolitamka ni neno lenye kuharibika, linaharibiwa na neno linalosema wewe ni mama wa watoto wengi, wewe ni mama wa watoto wengi, wewe ni mama wa watoto wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema panua mahala pa hema yako, maana wanaozaliwa kwako ni wengi mno. Hilo ndilo neno lisiloweza kuharibika milele. Wengine walitamkiwa maneno magumu mno, lakini hayo maneno mpaka leo hayapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wao waliotamka wanaona tofauti. Walisema tuone kama ataoa, tuone kama atajenga, tuone lakini leo unaishi kwenye nyumba yako, yale maneno yako wapi? Hayo ni maneno yenye kuharibika, hayana maana, hayana nafasi katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa kubadilishwa kwako kutoka kwenye damu na nyama ukaingia katika roho. Wewe umebadilishwa na kugeuzwa, umekuwa mtu mwingine mpendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sikiliza nikwambie, kuna watu mpaka leo bado wanatembea wameinama kwa sababu ya maneno waliotamkiwa. Yaani mpaka leo bado anatembea kichwani kwao. Hata akienda mahali akifanya biashara, biashara ikikataa kwenda, anasema, waliongeaga. Sikiliza nikwambie, haina haja ya kuyapa nafasi maneno ya namna hiyo ndani ya moyo wako.
Kitendo cha kumkiri Kristo, neno la Mungu linasema wewe umezaliwa mara ya pili kwa neno lisiloharibika. Umezaliwa mara ya pili. Mara ya kwanza imeisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Imeisha, haipo tena. Haipo, wewe ni mtu mwingine. Bwana amekubadilisha katika ulimwengu wa roho, amekugeuza. Haleluya. Kiini cha ndani ambaye ni moyo wako, Bwana ameugeuza na ameukamata na uongoza mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha watamke wanavyotamka, acha watende wanavyotenda, lakini wewe ni mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Yule kipofu alipofunguliwa macho, watu wakamwambia hivi, Bwana wewe, huyu jamaa si tunajua ana dhambi wewe, haiwezekani, haiwezekani. Wakamwambia maneno mengi. Alichowajibu akasema, ni mwenye dhambi mimi sijui. Mimi sijui kama ni mwenye dhambi, mimi sijui. Nyinyi ndiyo mnayosema. Ninachojua ni kimoja tu, nilikuwa kipofu sasa naona. Nilikuwa siwezi sasa naweza. Nilikuwa sifanyi chochote sasa ninafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini umizwe na maneno yasiyo na uhai? Neno la Mungu li hai hata sasa. Neno la Mungu linatenda kazi katika ulimwengu huu na ule ulimwengu ujao. Neno la Mungu linatenda kazi na lina nafasi kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini unainama? Kwa nini unaogopa? Hata kama una miaka 38, hata kama hujawahi kuambiwa nakupenda au wanakuja wanataka kukuchumbia, hata kama unachumbia wanakukataa, acha wakatae. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ndani yako amini kwamba mimi nimebadilishwa, mimi ni mtu mwingine, mimi nimezaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Amini hivyo ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ipo mbegu isiyoharibika ambalo ni neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bado tuko kwenye mbegu. Tunaifahamu mbegu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Luka Mtakatifu ile sura ya 8 mstari wa 11. 8:11 anasema, na huu mfano maana yake ni hii, mbegu ni neno la Mungu. Nataka tu ujue kipande hiki. Huko ukisoma kuanzia juu anaeleza mpanzi alivyokwenda kupanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Alafu anakuja kumaliza hapa anasema, na huo mfano maana yake ni hii. Anatupa tafsiri kamili ya mbegu ni nini. Mbegu ni nini? Hata mtu akikuuliza mbegu ni nini, una uwezo wa kujieleza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mbegu hubadilisha shamba. Tunafahamu hilo? Mnajua hilo? Mbegu ina uwezo, inabadilisha. Ndio maana wengine wanakuambia, kwenye lile shamba lenye miembe, kwenye lile shamba la minazi, kwenye lile shamba la mapera, kwenye lile shamba la zao fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini itwe hivyo? Kwa sababu ipo mbegu iliyopandwa, ile mbegu ikachipua, ile mbegu ikaonyesha matunda ama mmea, na pale pakabadilishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama mbegu ina uwezo, mbegu ya kawaida ina uwezo wa kubadilisha shamba likaitwa shamba fulani. Kwa hiyo hata mbegu ambalo ni neno la Kristo ikiingia ndani yako lazima ikubadilishe. Lazima ikugeuze kuwa mtu mwingine. Ukiona hujabadilishwa, ujue neno la Kristo ndani yako ni kiduchu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, haya neno la Mungu li hai na linatenda kazi hata sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo mbegu iliyopandwa ambaye ni neno la Kristo mpaka leo inatenda kazi.
Ilitenda kazi kwa kina Petro, tukasoma kwa kina Petro, tukatoka ikaje ikatenda kazi sijui kwa kina nani. Hata leo inatenda kazi kwetu, hata kesho inatenda kazi kwa wengine. Ni neno la Mungu lisilokoma. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu au mbegu ni neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Jambo la pili ambalo tunakwenda kujifunza au kutafakari kuhusu ipo mbegu isiyoharibika. Jambo la kwanza tumeona ni kuifahamu mbegu ni nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jambo la pili, tutambue kwamba mbegu huchaguliwa. Ndio? Kwa wakulima wenzangu wanajua, sio kila hindi ni mbegu. Sio kila kokwa la embe ni mbegu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio. Mbegu ni lazima ichaguliwe na mkulima. Mkulima anaichagua mbegu yeye mwenyewe, wala sio mbegu inajichagua yenyewe, isipokuwa mkulima ndiye anayechagua mbegu, mbegu gani itakayomfaa kwa msimu gani. Kama mwanadamu wa kawaida ana uwezo wa kuchagua mbegu, Mungu wa mbinguni ni zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Si wote wamwitao Bwana Bwana wataurithi ufalme wa Mungu. Si wote. Wapo aliyewachagua mwenyewe. Wapo aliyewachagua mwenyewe. Kitabu cha Yohana ile sura ya 15 mstari wa 16. Yesu anasemaje? Anasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Hivi nani aliyejichagua kwamba Bwana mimi naokoka leo? Nani alijichagua yeye kama yeye? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hapana, hakuna. Isipokuwa ipo neema ya Kristo iliyoingia ndani mwako, isipokuwa kuna kitu ambacho Bwana amehusika yeye akakuvuta kwake kwa namna anayoijua, kwa namna anavyotenda mwenyewe, ukafika mahali ukasema ninampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kuanzia leo. Sio akili yako, sio nguvu zako, sio uwezo wako. Iko neema ya Kristo iliyokuvuta, amekuchagua mwenyewe. Wewe umechaguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe umechaguliwa na akapanda kitu ndani mwako, akaweka kitu ndani yako, akaweka huduma ndani yako. Hata kama leo hiyo huduma haionekane, lakini kesho itaonekana. Hata kama leo haujulikani, lakini kesho utajulikana. Maana kile alichopanda ndani yako lazima kitachipua, lazima watu wataona. Lazima. Lazima. Hakukuchagua bure. Wewe unafikiri amekuita bure? Ni mzazi yupi anaweza kaita mtoto wake fulani njoo, alafu hana kazi naye? Ukiitwa ujue kuna kazi, kuna mahala unataka kuagizwa, kuna kitu unataka ufanye.
Kwa hiyo hata kuchaguliwa kwako, hukuchaguliwa tu ili mradi ujaze viti, hapana. Hukuchaguliwa tu ili mradi eti uitwe mlokole, hapana. Ipo kazi ambayo Bwana amekupa ya kufanya. Ndiyo maana anasema hivi, anasema sio ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi ili muende mkanizalie matunda. Jamani, hapo wengi tutakamatwa. Niwe wazi, wengi tutakabwa koo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi hata sasa hivi nikaanza kusimamisha mmoja mmoja hapa, nikaambia hey, umemzalia Bwana matunda, hebu tueleze umemzalia, hebu tuonyeshe tunda ulilozaa hapa. Ni aibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna wengine hata ndugu zake hawajui kama kaokoka, kawaficha, hataki kujua. Wafanyakazi wenzake hawajui, kila yani yeye hataki. Sasa Bwana amekuita wa nini? Wakati mwingine usishangae mambo hayaendi, ni kwa sababu hujamzalia Bwana matunda. Na wewe kuto kumzalia Bwana matunda, na yeye kanyamaza kimya. Ukiomba hakuna kinachotokea, chochote utakachokifanya hakuna matokeo, kwa sababu hujamzalia Bwana matunda. Kataa kuanzia leo, lazima umzalie Bwana matunda, lazima ukatae kuanzia sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna waliookoka ni wachanga, hawajui chochote, hawanahitaji kufundishwa. Lakini kuna watu wameokoka muda mrefu, wanajua namna ya kushuhudia, wanajua namna ya kueleza wengine, wanajua namna ya kufanya. Bwana atakudai wewe. Tena deni lako ni kubwa kuliko unavyodhani. Deni lako ni kubwa mno. Unatakiwa uzae. Hebu tuchukulie mfano tu mwembe au mpera au umekuwa we umeenda alafu hauzai. Hauzai. Yaani unazidi kukua tu, na wewe unaweka mbolea, unaweka maji, unapiga dawa, alafu mpera unaendelea tu, tena una majani mazuri kweli, alafu unazidi kupanda juu tu. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa tano, mwaka wa sita, mwaka wa saba, mwaka wa nane, unaendelea. Hivi utaendelea kumwagilia maji huo mpera? Tuwe wazi tu. Tuwe wazi, utaendelea. Utaendelea kutafuta dawa upulizie. Kitakachofuata pale ni kuukata, kwa sababu hauna faida yoyote na unaharibu shamba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kubali usikubali, kataa usikatae, usipomzalia Bwana matunda na una uwezo wa kuzaa matunda, Bwana atakufyeka. Amesema mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kukukata anajua namna yeye anavyojua kukufyeka, anajua. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukafikiri utakufa. Bwana atakubananisha mahala. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kona atakukamata, kuna kona atakukamata mpaka utafika mahala utajua, Allah, kumbe ni kwa sababu simzalii Bwana matunda, ndiyo maana. Alafu utakapogeuka sasa, utakapofika mahali usema hapana, kumbe nimeitwa, kumbe nimechaguliwa ili nimzalie Bwana matunda. Na utakapokwenda kumzalia Bwana matunda, utaanza kuona milango inafunguka, utaona kibali kinarudi, utaona kila unachokishika kinabarikiwa, utaona kila unapokwenda unapata kibali kwa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kubali kumzalia Bwana matunda. Sikiliza, hauhitaji maneno mengi, mwambie tu Yesu anakupenda. Basi kifika, yani hata umjue, naambia mpendwa, Mungu akubariki. Yesu anakupenda mno. Yesu anakupenda. Maneno mawili tu, Yesu anakupenda, njoo kwake.
Asipokuuliza maswali mengine, wewe maliza, tayari umesha. Alafu ukifika unaweza kumwambia baba, baba tayari nimeshamwambia yule mama, nimeshamwambia yule binti Yesu kwamba wewe Yesu unampenda. Baba nimeshafanya, Baba nimeshafanya kwa sehemu yangu. Na utakapofanya kwa sehemu yako, na Bwana atafanya kwa sehemu yake kwa habari yako wewe. Kuna sehemu yako ya kufanya na kuna sehemu ya Bwana kufanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huwa tunasikitika sana sana hivi kwa idadi tulionayo sasa hivi hapa, kwa idadi hii tulionayo sisi tuliopo hapa sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe na mimi tukadhamiria tumzalie Bwana matunda. Apostle inabidi aongeze hapa. Apostle lazima aongeze hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu watajaa mpaka kule juu. Lakini kwa kuwa hatutaki ubinafsi, hatutaki hata kumwambia tu Yesu anakupenda, hutaki kumwambia hata rafiki yako tu njoo kanisani kwetu, njoo, njoo. Hutaki hata kumweleza habari za Kristo, hutaki. Unavyokataa na Bwana ananyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafunga tatukavu kimya. Unatarajia kuona adui yako akipigwa, unashangaa adui yako ndo anazidi kwenda juu, alafu wewe unazidi kushuka chini. Unatarajia kuona, unatarajia kupata kazi nzuri na umeitwa kabisa ukafanya interview. Unafika kwenye interview unafeli. Mzalie Bwana matunda. Mzalie Bwana matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena anasema na matunda yapate kukaa, matunda ya dumu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Mathayo, tupo kwenye hatua ya pili inayosema mbegu huchaguliwa. Kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 18 hadi wa 19. Mathayo mtakatifu sura ya 4 mstari wa 18 anasema, naye alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, aliona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro na Andrea ndugu yake, wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Hawa jamaa walichaguliwa katikati ya wavuvi wengi, wao wakachaguliwa, Petro na Andrea nduguye. Bwana akawaita akaambia njooni. Kwa nini anawaita? Ipo kazi anataka kuwapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 19 anasema akawaambia, nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Sio samaki tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio samaki tena, bali atawafanya, akawafanya wawe wavuvi wa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mbegu yoyote huchaguliwa. Mbegu yoyote ile. Kule kwetu, kijijini kwetu, tukishavuna miaka hiyo, Bwana Yesu, Bwana, nilikuwa mdogo. Tukishavuna tunamwaga mahindi mengi, alafu namuona baba anapita. Nilikuwa namwangalia baba anapita, anaangalia mahindi, anasema, analichukua mahindi moja, analiangalia, anasema yes, anasema ili liweke pale. Anapita anachagua mahindi mengi, alafu anayaweka. Anaambia haya, msitoe maganda yao ya juu, yaacheni hivyo hivyo. Nikamuuliza, kwa nini tusiyetoe? Si tunataka tu wanasemaje kufanyaje? Kuyamenya, sio kumenya, sio kupukuchua, sijui. Bwana asifiwe sana. Naambia baba, tuyamenye na haya tukasage unga tule ugali. Akasema hapana, haya acheni. Alafu anayachukua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Miaka hiyo kulikuwa hakuna dawa ya kuhifadhia mbegu. Alafu anayafunga vizuri. Bwana asifiwe sana. Hatoi maganda yote, anatoa baadhi ya maganda, alafu anayafunga mawili mawili. Alafu pale kwenye moto, kuna jikoni pale tunakopikia, alafu anayaweka juu, ule moshi unavyotoka unaenda kwenye yale mahindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Amechagua mahindi, amechagua mahindi katikati ya mahindi mengi, akachagua machache, akayaweka kwa ajili ya mbegu ya mwaka ujao. Mbegu huchaguliwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe Bwana amekuchagua kwenye ukoo wako, akakuchagua wewe. Ana kusudi la kukuchagua wewe. Hajakosea. Usije ukasema eti hapana, ni yule mchungaji alinishawishi, eti hapana, ni kwa sababu ya hapana. Bwana ana kazi na wewe. Mitume walipoomba, Roho wa Bwana akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi maalum. Kwa hiyo hata wewe Bwana amekuchagua. Bwana Yesu asifiwe sana. Usije ukasema ni mme wangu tu amenishawishi, mke wangu kanishawishi tu niingie pale kanisani, mimi nilikuwa sitaki. Hapana. Tambua Bwana alikujua, Bwana alikuona, Bwana akaachilia nguvu, akapitia kwa mke wako au mme wako au babako, akakuvuta ukaja kanisani na ukamkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unatakiwa ujifunze, ukue, uongezeke, na wewe uende ukamzalie Bwana matunda. Ndicho Bwana anachotaka kwako na kwangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumeshajua mbegu ni nini. Tumeona kwamba mbegu huchaguliwa. Jambo la tatu, mbegu huhifadhiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani wakulima, mimi najua watu ambao ni wakulima wananielewa vizuri eneo hili. Bwana asifiwe sana. Lakini mwenzangu na mimi wa Ocean Road, sije mchungaji Gaspar wa Ocean Road huyu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Lakini aliyetoka shambani, anayejua, yeye ambaye ni mkulima, anaelewa vizuri ninapoongelea habari ya kuhifadhi mbegu. Nimetoa mfano wa baba yangu mzazi alivyokuwa anafanya. Amechukua yale mahindi ameyafunga, alafu akayaweka juu. Alafu tunapowasha moto, ule moshi unaenda. Ule moshi ni dawa. Haleluya. Hakuna mdudu atakaye penya. Hakuna mdudu atakaye toboa ile mbegu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbegu lazima ihifadhiwe. Jamani, unapoongelea habari ya kuhifadhi, unapoongelea habari ya kuhifadhi, kuna vitu vingi hapo ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Hebu fungua kitabu cha Waamuzi. Waamuzi ile sura ya 18 na mstari wa 7. Waamuzi sura ya 18 na ule mstari wa 7. Anasema ndipo hao watu watano hao, yani katikati ya watu wengi, alafu kumbe kuna watu watano. Ndipo hao watu watano wakaenda zao, wakafika Laisha, wakawaona wale watu waliokuwamo ndani yake, jinsi walivyokaa salama salmini. Salama salmini, kwa mfano wa walivyokaa hao Wasidoni, wenye starehe na hifadhi, Kwa maana hapakuwa na mtu katika nchi hiyo aliyekuwa na amri, aliyeweza kuwatweza katika neno lolote. Walikuwa wa mbali ya hao Wasidoni, wala hawakuwa na shughuli na mtu yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa watu, neno la Mungu linasema walistareheshwa, waliwekwa mahala. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, unapoongelea habari ya mtu anaposema amestarehe, yani ni mtu aliyepumzishwa, yani ni mtu ambaye hahangaiki, yani ni mtu ambaye haumizi kichwa kwa sababu ya jambo fulani. Ina maana huyu mtu anahudumiwa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amehifadhiwa. Yaani unaposema kitu kimehifadhiwa, ina maana katika kuhifadhi kuna ulinzi. Lazima hicho kitu kilindwe. Lazima hicho kitu kipate chakula. Huduma zote za muhimu zinazohitajika lazima apate huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama mimi na wewe tumechaguliwa ili tukamzalie Bwana matunda, wapendwa, Bwana ametustarehesha. Tena neno la Mungu linasema, anasema wala hapana mtu yoyote aliyewatweza. Baba anaongeaga maana ya kutwezwa ni nini? Kuhangaishwa. Kuhangaishwa. Hey, fanya hiki. Ye. Yaani unasumbuliwa, yani nisemeje? Hakuna utulivu, hakuna amani. Sasa hapa neno la Mungu anasema wala hakuna aliyewatweza kwa neno lolote. Hawa jamaa walistareheshwa, walipata huduma zote. Kama ni ulinzi, Bwana aliwalinda. Kama ni chakula, walikula. Kama ni habari ya uponyaji, Bwana aliwaponya. Kama ni mtu yoyote aliyekuwa anainuka kinyume nao, Bwana alipigana na wale watu waliokuwa wanainuka kinyume na hao. Kwa hiyo hata wewe na mimi tuliyemkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, Bwana ametustarehesha, Bwana ametustarehesha, Bwana ametuhifadhi. Kuna namna ambayo Bwana amekuhifadhi. Kuna mambo yaliyokuwa yanakuumiza kichwa mwanzo, lakini leo hayakuumizi kichwa tena. Kuna namna fulani Mungu amefanya ndani yako, unayadharau, unayaona hayana maana. Wanakusema lakini unaona maneno yao hayana maana. Bwana amekustarehesha. Kuna namna ambayo Mungu amekustarehesha. Ingekuwa ni mwanzo kabla ya kuchaguliwa, nakwambia hayo unayopitia leo ungejinyonga wewe. Ungejinyonga. Ungeona ni mazito sana kwako na una uwezo wa kuyabeba. Na ungefika mahali useme kama ndio hivi, bora nihame, bora niondoke, bora nijinyonge. Hakuna cha bora ujinyonge, hakuna cha bora. Maadamu Bwana amekuchagua akakwambia wewe nenda ukanizalie matunda, yeye anahusika kwa habari ya ulinzi wa maisha yako, anahusika kwa habari ya ulinzi wa familia yako. Lazima alinde, lazima alinde. Jamani, mbegu iliyochaguliwa, ogopa. Mbegu isiyoharibika. Kama mbegu isiyoharibika, ina maana hiyo mbegu ina uwezo wa kutupwa katikati ya bahari na hiyo mbegu ikaishi. Haiwezi kufa. Yohana alitupwa kwenye kisiwa cha Patmo, lakini aliendelea kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaona huyu jamaa haiwezekani, wakakata na mikono, lakini wakakuta kiganja kinaandika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Daniel akatupwa kwenye tundu la simba, lakini akajikuta amesimama na simba. Simba wanamwangalia kwa sababu Bwana amehusika, anamlinda yeye. Mpendwa, wewe uliyechaguliwa na Bwana, Bwana anahusika kwa kila kitu chako. Kama anahusika na kila kitu chako, na wewe unapaswa uhusike, umzalie matunda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Sema mimi ni mbegu isiyoharibika. Sema mimi ni mbegu isiyoharibika. Sema mimi ni mbegu isiyoharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi umeugua magonjwa mangapi? Wewe umeugua malaria na wengine wameugua malaria. Wewe umepona, wengine wamekufa. Hiyo hiyo malaria imeua wengine, wewe uko mzima. Kwa nini? Bwana amekuchagua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu walisafiri na hivyo vyombo vya moto vikapata ajali, wao wakatoka salama, wengine wakafa. Kwa nini wewe uko salama? Kwa nini hao wamekufa? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana amekuchagua, anataka umzalie matunda. Bwana anahusika, Bwana amekuhifadhi, anahusika na kila kitu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini unaogopa? Kwa nini unaogopa? Yaani kile kitendo tu cha kuchaguliwa. Bwana asifiwe sana. Kitendo tu cha kuchaguliwa. Acha haya tuache basi kuchaguliwa na Bwana. Mfano mzuri tu leo hii ndio Rais Samia anasema, oh, fulani fulani, hebu muiteni. Anafika pale anambia kuanzia leo Bwana wewe ni waziri. Kile kitendo cha kusema tu kuanzia leo wewe ni waziri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yaani huku nyuma huku mambo ya chakula, mambo ya sehemu ya kukaa, sijui hospitali, sijui vitu gani, vyote serikali inabeba, inaanza kuhudumia. Hata mtoto akiugua pesa inatoka kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama mwanadamu tu anafanya hivyo, Mungu wetu ni zaidi. Kitendo cha wewe kuchaguliwa, Bwana anahusika na kila kitu chako. Anahusika kila kitu. Umetoka hapo unaenda Mbeya, huelewi basi gani utapanda. Bwana anakuonyesha basi la kupanda, anakuambia panda ili basi, unakwenda, unaenda, unamaliza shughuli zako, unarudi salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Umechaguliwa na Bwana, na kama umechaguliwa na Bwana, Bwana anakuhifadhi mwenyewe, Bwana anakustarehesha mwenyewe. Usiumize kichwa, umiza kichwa namna ya kumzalia Bwana matunda. Jamani, kuna watu wengine hapa wanaishi kwa neema tu. Haleluya. Yaani hata namna unavyokula mpaka wakati mwingine unajishangaa mwenyewe. Hivi nimepataje hiki chakula? Nimepataje? Unajishangaa hata we mwenyewe. Sio wewe, ni Bwana aliyekuita. Sio wewe, ni Bwana aliyekuchagua. Ndiye aliyesababisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akikuchagua usiumie na hauwezi kufa. Jamani, mfano mzuri tunajifunzaga wa Yusufu. Yusufu alichaguliwa. Mbegu ikachaguliwa. Baba akaipenda ile mbegu. Ndugu zake walivyoona amependwa akasema, aha, kumbe huyu lazima tumuondoe huyu. Huyu lazima afe. Huyu lazima afe. Wakabadilika wakamuita bwana wa ndoto. Alivyoenda akasema, bwana wa ndoto anakuja. Hebu andaa mazingira. Huyu lazima leo tummalize huyu. Wakamkamata. Wakafika mahali wakasema, sasa bwana, wakakaa tena wakashauriana wenyewe. Akasema, kwa nini tumwage damu ya ndugu yetu? Tumuuze. Tumuuze aende huko. Wanatafuta namna ya kuiua mbegu na hiyo mbegu haifi. Watatafuta namna ya kukuharibu lakini hawataweza, kwa sababu Bwana anahusika. Bwana anahusika na ulinzi. Bwana anahusika na kila kitu chako. Mbegu ikauzwa, ikafika Misri, ikapigwa mnada tena. Jamaa nani, Potiphar akainunua ile mbegu, akaweka ndani mwake, akashangaa mbegu ndio, yani ile mbegu ndio inazidi sasa, inamletea baraka, inasababisha baraka kwa mtu ambaye hata hamjui Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Hakuna atakaye kukata akakuweza. Ikiwa Bwana amekuchagua, hakuna atakaye kufyeka, hakuna atakaye kuondoa, hakuna atakaye kuharibu. Akikuharibu Bwana anamharibu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mbegu hata ipelekwe gerezani, hiyo mbegu inastawi gerezani. Hata iwekwe kwenye mawe, hiyo mbegu itastawi kwenye mawe. Hata itupwe kwenye takataka, huko kwenye takataka itainuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yusufu anasingiziwa na anatupwa gerezani. Kutupwa gerezani huko huko kapata kibali kwenye gereza huko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mbegu ikaanza kuchipua gerezani. Baada ya kuanza kuchipua gerezani, yani Mungu akasababisha kitu. Wale wanyweshaji na waokaji mkate wa mfalme nao wakatupwa gerezani. Yusufu akatabiria na ikawa hivyo. Taarifa ikafika ikulu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Iye mbegu imetupwa kwenye takataka, lakini inaanza kuchipua kwenye takataka. Huko inakochipua kwenye takataka, ikulu anaiona, wanasema tunaitaka ile. Embu kamleteni yule, embu kamuite yule. Yusufu anaenda, anatoka mahala pasipofaa, anakwenda mahala panapofaa. Bwana Yesu asifiwe. Mbegu isiyoharibika. Wewe ni mbegu isiyoharibika na hakuna mwenye uwezo wa kukuharibu. Kama Bwana hajaruhusu, hakuna atakaye kuharibu. Hamna. Hamna. Mahala popote utakapowekwa, wewe utastawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahala popote utakapowekwa, mahala popote utakapopelekwa. Kuna mtu mmoja alikutana naye akawa anasema, mchungaji, sasa yani nimefanya interview, nimepata kazi, lakini maeneo yenyewe niliyopata kazi, yani mazingira ni mabaya, hata sijui itakuwaje, na sijui, alafu wengi ni watu hawa, sijui itakuwaje, sijui. Nikamwambia Mungu ana makusudi ya kukupeleka hapo. Wewe ni mbegu isiyoharibika. Mungu ana makusudi, anataka hawa wamjue Kristo kupitia wewe. Nakwambia mpaka leo ninavyoongea, yule Bwana pale alipopelekwa, yani amekuwa ni tegemeo. Amekuwa ni tegemeo. Mpaka anashangaa anasema yani huyu Mungu huyu. Nikamwambia mbegu, wewe ni mbegu, hauharibiki popote utakapopelekwa. Tambua wewe ni mbegu. Ukijijua wewe ni mbegu, nakwambia hakuna atakaye kuharibu, hakuna atakaye kufuta, hakuna atakaye kuharibu, hakuna atakaye kuondoa, hakuna atakaye kuua, hakuna atakaye, hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yusufu akaibukia ikulu. Kuna wimbo mmoja wanaimbaga, anasema, oh, tuliuzwa Misri tukaibukia ikulu. Kuna wimbo mmoja hivi kuna sehemu nilisikia wanaimba. Bwana asifiwe sana. Anasema tuliuzwa Misri tukaibukia ikulu. Haleluya. Wakatutupa kwenye tundu la simba, wakatukuta tumesimama na simba. Wakatutupa kwenye moto, wakashangaa tunatembea juu ya moto. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndiye Bwana aliyekuchagua. Huyo wewe ndio, wewe ni mbegu uliyechaguliwa na Bwana. Haleluya. Wewe kutembea kwenye moto unafikiri ni kitu rahisi? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nini tufanye? Nimeongea habari za Yusufu. Andika maandiko haya. Habari za Yusufu nimeziongea. Ukisoma kitabu cha Mwanzo ile sura ya 37 mstari wa 4, ndugu wanamchukia Yusufu. Mwanzo 37:4, ndugu wanamuinukia Yusufu. Mwanzo hiyo hiyo 37:18 hadi 20, wanatengeneza mipango mibaya juu ya Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ni vizuri tu soma sura yote ya 37, soma yote upate habari nzuri za Yusufu. Haleluya. Ukija Mwanzo 39 mstari wa 3 hadi wa 4, uone Yusufu ameanza kuchipua. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Haleluya. Mwanzo 41 mstari wa 14. Mwanzo 41 mstari wa 14. Yusufu anaitwa ikulu, mbegu inastawi. 41 ukisoma kuanzia ule mstari wa 14. Ni vyema tu kaisoma sura yote ili upate picha kamili. Bwana asifiwe sana. Nini tufanye sasa? Nini tufanye? Kama wewe umechaguliwa, kama mimi nimechaguliwa, jambo la kwanza ambalo natakiwa kufanya, jambo la kwanza ni lazima ujitambue kwamba wewe ni mbegu. Kwanza, cha kwanza lazima ujitambue kwamba wewe ni mbegu. Ukishajitambua wewe ni mbegu, utajilinda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishajitambua wewe ni mbegu, hutaumizwa na kitu chochote. Ukishajitambua wewe ni mbegu, mahala popote utakapowekwa, kwa kuwa wewe unajitambua ni mbegu, wala hautababaishwa na mazingira, wala hautababaishwa na watu utakao kuwa nao. Kwanza wewe umejitambua wewe ni mbegu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili, lazima uamini kwamba wewe ni mbegu. Ujitambue na uamini kwamba wewe ni mbegu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukijitambua wewe ni mbegu na ukajiamini na ukaamini ndani ya moyo wako kwamba wewe ni mbegu, mpendwa, nakwambia hutayumbishwa na kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na mambo mengine, embu ili mbegu izidi kukua, ili mbegu izidi kuonekana, ili mbegu izidi kuzaa matunda, ni lazima, ni lazima, ni lazima itunzwe, ni lazima inyweshwe, ilishwe. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ukubali kufundishwa, ni lazima ukubali kufundishwa, ni lazima ukubali kusoma neno, ni lazima ukubali kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili umzalie Bwana matunda vyema, ni lazima uwe msomaji wa neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe msomaji wa neno, uwe mwombaji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo vitu ambavyo tunapaswa kufanya. Ukishajitambua wewe ni mbegu na ukaamini moyoni mwako kwamba wewe ni mbegu, soma neno, omba. Hapo utayaona matokeo mazuri mno. Na popote utakapokwenda, mahala popote utakapowekwa, hautayumbishwa, hautababaishwa. Yaani hata upelekwe mahala ambapo hakuna injili, watu wanakataza kuhubiri injili, lakini wewe utastawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Basi niombe usimame hapo ulipo. Niombe usimame, tumshukuru Mungu kwa pamoja. Nimeumega muda. Hebu simama tumshukuru Mungu. Wote kwa pamoja tumshukuru Mungu. Tumwambie Mungu asante. Bwana asifiwe. Tumwambie Mungu asante. Hebu mwambie Mungu asante kwa kuchaguliwa kwako, kwa kubadilishwa ukafanyika kuwa mbegu. Haleluya. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, nimetambua ya kwamba mimi ni mbegu. Asante Bwana Yesu kwa kunichagua na kunibadilisha kuwa mbegu isiyoharibika. Asante Bwana Yesu, ninakushukuru Bwana katika jina la Yesu. Twende mbele za Bwana, embu omba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Bwana. Asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa kunichagua, maana wewe ulinijua ningali tumboni mwa mama yangu, ukanichagua na kuniita. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru e Bwana kwa kunichagua. Asante Bwana Yesu kwa kunibadilisha kuwa mbegu, mbegu isiyoharibika. Baba, Katika jina la Yesu ninakushukuru e Bwana. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Embu kwa dakika chache tuende tumwambie Baba, nisaidie niweze kujitambua zaidi na zaidi, niweze kujitambua kuwa mimi ni mbegu. Bwana asifiwe sana. Hebu tuende mbele za Mungu kwa dakika chache. Omba sasa, mwambie Mungu, naomba msaada wako. Omba msaada wa Roho Mtakatifu. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Roho Mtakatifu, wewe ni msaidizi wangu, wewe ni msaidizi wangu, wewe ni msaidizi wangu. Pale ninaposhindwa, wewe unanisaidia. Pale ninapochoka, wewe unanitia nguvu. Pale ninaposhindwa, wewe unaniwezesha. Baba, katika jina la Yesu, hata katika hili e Bwana, hata katika hili la kufanyika kuwa mbegu isiyoharibika, ninahitaji msaada wako, ninahitaji neema yako, ninahitaji msaada wako. Nisaidie e Bwana, nisaidie e Bwana, nisaidie kujielewa zaidi, nisaidie e Bwana. Roho Mtakatifu nisaidie katika jina la Yesu, nisimame kama mbegu, ninene kama mbegu, niwe na mtazamo kama mbegu. Kila ninalolifanya, kila ninalolinena, kila ninalolitenda, nitende nikiwa najua ya kwamba mimi ni mbegu katika jina la Yesu, tena mbegu isiyoharibika katika jina la Yesu. Mahala popote nitakapokuwa, nitambue mimi ni mbegu. Roho Mtakatifu nisaidie, Roho Mtakatifu nisaidie, Roho Mtakatifu nisaidie, Roho Mtakatifu nisaidie, niwezeshe Roho, niwezeshe Roho, niwezeshe Roho, nisaidie Roho, nisaidie Roho. Peke yangu sintaweza, nahitaji msaada wako, nahitaji mkono wako, nahitaji nguvu zako, nahitaji mwongozo wako, nahitaji ushauri wako, nahitaji maonyo yako, nahitaji Roho Mtakatifu, nisaidie, nisaidie, nisaidie. Saidia kutaniko hili, saidia kutaniko hili, saidia wamama na wababa katika jina la Yesu. Asante kwa sababu umekuwa mwema na mwaminifu. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru na kuamini, na wana wa Mungu tuseme amen. Amen. Simama hivyo hivyo, namshukuru Mungu. Baba, asante, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Sante kwa namna ambavyo Mungu umetusaidia. Sante kwa namna ambavyo umesema nasi. Sante kwa namna ambavyo Bwana umetenda katikati yetu. Ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante Bwana Yesu hata kwa ajili ya neno lako hili ukatusaidia na kutuwezesha kuingiza kwenye matendo katika jina la Yesu. Pokea sifa na shukrani katika jina la Yesu. Kundi hili na kusanyiko hili nalikabidhi mikononi mwako. Endelea kulitunza na kulitetea katika jina la Yesu Kristo. Endelea kusema nasi kwa namna unavyoweza, kwa namna unavyojua. Baba, yote kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, na wana wa Mungu wote tuseme amen. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki.